Story ilianza na siku moja Buda ametoka job, madam ako home, wako na kijana ako around 14 years old, amechelewa. Alifaa kutoka shule mapema kabla ya 6 o'clock. Curfew yake huwa 7. It is around 9 o'clock. Buda ameingia, mtoi hayuko. Buda wamengoja, wamengoja, wamejaribu kupiga simu yake, hachukui. Madam ameanza kuwa na wasiwasi, but suddenly at around 11:30 p.m. mtoi ameingia pap, ako na keys za gari, I mean keys za nyumba. Ameingia pap, akaanza kwenda upstairs. Buda akamwambia, Kevin, Kevin, stop right there. Wanaongea Kizungu juu kijana alijaribu kufunzwa Kiswahili akigrow up, amezaliwa Amerika, ikakataa kuingia, anajua words hapa na pale, so ilibidi Kizungu. "Kevin, where have you been? Where have you been? It's late, it's almost midnight." Akasema, "With my friends." "Which friends? Many friends, you don't know all of them, Dad." Madhe yake ako hapo in shock, anashindwa, la, Kevin, sijai kusikia ukiongelesha budako hivyo. Budake ako like, "Kevin, ni mimi unaongelesha hivyo? Ulikuwa na marafiki wa gani?" Hey, Kevin, I'm like, ai, ninakuongelesha aje buda? Si niko na right, naweza ingia venye nataka anytime nataka. Buda alichizi, alienda kukaribia Kevin. Kevin akadial 911. My goodness, 911 hiyo ni Amerika, wako Amerika. Buda ameenda kukaribia Kevin, sijui ndio amgonge ama ndio amuulize swali akiwa closer aongee vizuri. Amedial 911. Buda ya Kevin alijiuliza, "Oh my God, are you Kevin?" Akajiuliza, huyu ndio mtoto tulikuwa tunampeleka football akiwa myoung? Huyu ndio mtoto nimembeba nikambeba kwa mabega tukicheza? Huyu ndio mtoto nilikuwa nacheza naye na toys akiwa mdogo? Huyu ni yule mtoto nilikuwa nafunza Kiswahili, alikuwa ananiobey kabisa? Hey, buda hata yeye alishikwa na butwa, an American father who is an African. Simu ina ring bado, 911, may I help you? Lakini kabla tuendelee hapo, to backtrack kidogo, juu hii story haikuanzia hapa. Huyu buda na Esther, husband yake, walipatana kitambo huku Amerika. Wote walikuwa na makaratasi zao, lakini wakapendana na wakakaa pamoja, wakaoana, wako job wote, wakapata mtoi Kevin. Hawakuwaipata mwingine. Kevin ndio huyo amegrow polepole. Siku za kwanza they were beautiful days, kijana mzuri, kijana obedient, kijana anacheza na budake, kijana ako sawa na madhake, kijana ako fiti. Akagrow, akaanza kuongea, akaanza kucheza ball, akaingia junior, senior, inaitwa primary school, wacha tuite primary school jua zinanichanganya za huku. Akaingia hiyo junior school ama primo, ako tu sawa. Watu wangu, alipoingia 14 years old hivi ndio kukaanza kuchange kidogo. Mother anauliza Kevin, nisaidie na kitu hapa. "Mama, I'm busy, niko busy." Mam ametulia, anashindwa, ala, kijana amekuwa ananiambia ako busy. Akanyamaza tu, ana let it go kidogo. Siku ingine ameambia kijana, ni aje umekaa kwa bedroom yako sana, nini unadu?
Kijana anasema, "I'm doing my thing, Mom. You're disturbing me." Hey. Madam akashindwa kunaenda vipi? Kijana ndio huyo ameingia high school. Time imeenda, ameingia high school. Kijana amekutana pale na teenagers wenzake wazito wazito. Kidogo afanyi homework on time, anaulizwa na buda, "Ni aje homework?" "Oh, I'll do it, Dad, I'll do it." Aliulizwa Friday homework, kawaida yeye humaliza Friday evening, amemaliza homework. Anaanza kumaliza homework Sunday. Buda akaanza kunotice hapa kuna noma, iko kitu, lakini akasema, "Ah, kijana na grow, kwani iko nini? Kijana anakuwa mwanaume." Hey, my friends, kidogo kijana ameanza kuongelesha mamake rude. "Mam, kwani chakula leo iko aje?" Hey, madhake anashindwa, hiyo ni swali umeniuliza? Siku moja akaambiwa, "Hey, Kevin, help me with the dishes." "Ah, mama, I'm busy." Hey, akamwambia, "No, you have to help in this house." "Mama, I'm not gonna help you, I'm busy. I have my own things." Na akaenda akajifungia kwa bedroom. Hey, budake alisikia hivyo, alienda akamuasha makofi parapa, lakini hizo hazikusaidia. Kevin alishika nare, alishika nare na akanyamaza wiki mzima, hata kutaka kuongelesha mtu. Hey, time ikafika siku moja Kevin ameamua anakuja late, amekuja around 10. Buda anamuuliza, "Ni aje umekuja 10?" Kasema, "No, I was playing with other kids. I was playing with other kids, Dad." Buda akamwambia, "Ah, hii tabia staki, na venye nasikia unaongea na madhako spendi, ni noma, na venye nasikia sasa haufanyi homework on time, hii ni noma." Kevin anajaribu kumwambia, "But dad, but dad." "Nini? Mimi usiniambie kitu, I'm your dad. Nikikuambia homework do on time, you do it on time. Time ukikaa kwa bedroom ukiwatch vitu zako so much, I have to know what you are watching." Na akaangalia simu, "You still have the password?" "Yes." But eventually kijana alibadilisha password ya simu, hataki budake aone, hataki madhe yake aone kenye ana watch. Anaanza kuongea na watu kwa simu akiwa kwa room for hours and hours. Kijana amekuwa moto, hataki kuambiwa. We, siku moja ndio hiyo ikafika, my friends, about maybe a few weeks kabla ya birthday yake ya 18th, akatoka raundi zake mwenda after midnight, no, ilikuwa before midnight, ndio hiyo siku ikafika ya kudial 911. Aliingia kwa keja akaongea mbaya, buda kumkaribia akamwambia, "You come closer, don't touch me." Ndio akapiga 911. "Hello, 911." Prp, polisi wamefika. Maneiba ameanza kuchungulia kwa dirisha, kwani kwa kina Kevin kunaendelea aje? Kevin akasema ni pero yake, sijui alikuwa anataka kumchapa nini nini. Makarao akauliza maswali, questioning. Siku hiyo hakuna mtu alikuwa arrested, noma. But kutoka siku hiyo buda ya Kevin hakuwa mkali anymore, alikuwa terrified, alishtuka, alishindwa, gai, huyu ni Kevin, huyu ni yule mtoto mwaminifu hivi, mtoto tumemlea kwa church, mtoto amekuwa tu na mimi throughout, mtoto tumeenda na yeye trips, mtoto mamake amemraise vizuri sana. What has changed? Hey, Kevin alikaa quiet. The next day Alirudi late tena. Budake akamwambia, "I won't tolerate this. Uliita polisi jana. I need that phone." Kevin akamwambia, "No, you won't have this phone. You try get close to me. I will call 911 again." Hey, buda ameshangaa. My friends, eventually kijana shule ameanza kupatikana na ngori. Shule ameanza kukua hafanyi homework. Shule imekuwa ni noma. 18 years zimlifika hivi. Kijana akaenda wazimu. But budake akaona acha cool down, aite counselor. Akabeg kijana wake, enda utalk to a counselor, alafu tutaongea na yeye. Kijana alikubali for some reason. Kasema, this nothing, but you know, I'll do it, but dad, you're wasting your money. I'm okay. I'm okay. Madam na yeye Esther ako pale tu ameogopa, ako terrified, anashindwa gai, mtoto wangu kulienda aje? Actually siku ile ya 911 Esther tu alikuwa analia, na sio Esther Karanja. Alikuwa analia. Hey, noma noma. My friends, huyu counselor alijaribu kufungua huyu kijana pages. Kijana akaanza kumfungukia, akamwambia, you know what, me, my parents, I was born in America. If I go to the house at home, we are in Africa. I am American. If I go to school, I'm American. The school expects me to be American. If I go home, my dad does not want the American me. I go to school with other kids. The other kids are making fun of me. Ati I'm not, I'm too African. Oh, making even fun of my father when he comes to school. Kijana akafunguka. Kumbe partially shule bullying, alafu shule anakuwa molded to be that American teenager mwenye ako very very rebel na mwenye anasema kenye anataka ndio kunaenda. So shule usikia tu me, my mom this, my mama tried to tell this, I told her no, I'll do this and she'll let me. My mom, she got to give me some money for me to do this. Man, I don't wash dishes unless I'm paid allowance money, blah, blah, blah. Hiyo ndio kijana nasikia shule, hiyo ndio yeye ana absorb. Mara anatukanwa na uafricaness wake, anajaribu so much to become an American. Akirudi home, akiendelea kuwa American, baba yake na yeye anamfinyanga, na baba yake hakuna siku amewahi msikiza. Lakini pia counselor akamuuliza, mbona na wewe basi uvute bangi, mbona uite 911, mbona ukuwe ni kama unatukana mama yako, mbona madhi akuambie kitu hautaki, mbona ujifichie kwa bedroom na nini, mbona uko na girlfriend alafu ukiulizwa na budako nani unaongea na yeye unamwambia mind your own business, why? Akaambiwa hata wewe una responsibility na utajipata jela ukiendelea hivyo. Kijana akasema okay, pengine nina makosa but nitajaribu kuchange. Kijana ndio huyu, si ameingia 18. Buda akaongeleshwa pia na counselor Esther, ndio akasema hey, huyu kijana pia ako innocent kidogo. Buda anamuuliza ako innocent wapi huyu kijana? Esther anamwambia ai, haujakuwa ukisikiza huyu kijana, haujakuwa ukimsikiza. Hey, my goodness. Buda anauliza Esther, wewe uliingia side ya kijana lini? Umekuwa side yake lini? Esther akamwambia no, I'm not on your son's side, I'm on the family side. Hapa mi najaribu tuone ni wapi tutapatana, we understand each other. Juu huyu mtoto hajagrow hivi, Amechange juzi juzi venye aliingia 15 years. Venye aliingia 14 15 ndio alianza kuchange. Sahii ako 18, sahii hata analala nje. Hataki kujua. Okay, Buda akasema sawa, tuendelee kumuongelesha. But the more aliongelesha kijana, the more na yeye amekuwa hata na vitu huko nje manoma, ameharibika zaidi. Kumbe kijana ndio aliconfess ile conflict alikuwa nayo, lakini ni kama hiyo side ya American side ya rebel side of America ilimpull in, na ni kama akaanza kudrown in it. He, ndio Buda ilifika siku moja kijana ameenda kwa room ya kijana anakuta bangi huko. Kijana akitoka kwenye alitoka alimuuliza, hii bangi mbona iko kwa nyumba yangu? Kijana anamwambia, man, I'm an adult. I can do what I wanna do. My friends, hapa ndio mwanaume aliamua kuwa mwanaume. Wakamwambia, oh, you are an adult. You can do what you want to do. Good. Alimwambia, right now, I want you to pack all your belongings, all of them, right now. All of them, all your clothes. Na akamsaidia. Esther pale ameanza kulia, Gai, niki ureka mwana, unamwambia pack nini? Kwani unamfukuza? Akaambia wife, we nyamaza. This time mimi huyo apelekeni na mimi. Si alinitia polisi akijifanya maina ati siwezi mchapa. Si sasa anasema yeye ako 18. Wacha aende, si ni 18. Si anaweza pata job? Si ako na ID? Si anaweza lala mali, anaweza lala na msichana na apate mtoto na ale. Si amesema yeye anaweza do what he wants. Let him go out. Kijana alibumburushwa, akatolewa kila kitu nje. Alijaribu kuita 911 akanyang'anywa hiyo simu na ikarushwa kwa maji. Kamwambia hii simu ni yangu anyway, I pay the bills. Toka. Alichujwa nje, akakaa pale nje karibu 4 hours akijaribu kutafuta marafiki, neighbors marafiki wake chini ya waba wenye alikuwa anashinda nao, wanakuja hapo kunok mlango waende raundi, waliingia chini ya waba. Kijana alikaa nje ya nyumba. Thank God ilikuwa summertime, hakukuwa na baridi. Alikaa mpaka kaa after 11 midnight huko ndio hii kesi ili happen around 6 p.m. bangi ikipatikana. Kijana alikaa nje ya nyumba na sanduku yake na manguo zake hapo, anajaribu kutafuta maboy wa neighbor, anateremka huko kutafuta mabeshte wake, anakuta mabeshte wake wako kwa nyumba za mama yao, hawakutoka ng'o, hawakutoka. We kijana ilifika midnight akaanza kulia hapo kwa gate, "Dad, open for me, open, open dad." Akafunguliwa, akaambiwa, wewe nakupatia 60 days, you be out of my house, na kama hutaki kwenda college utoke na uende, na sitaki kukusikia hapa tena. Madam Esther ndio alienda pamemtetea, akamtetea, akamtetea, akaingia kwa nyumba. Kijana alinyamaza ndi. Eventually ikadie down, kijana akaacha kukuja late, lakini bado alikuwa kunung'unika, nini, kunung'unika, hakuwa attitude yake haikuwa imechange vizuri. Budake akajua bas huyu tutamstraighten. But somehow alisurvive mpaka akaingia kole. Sijui kijana aliingia kole aje late, but aliingia kole late. Mimi msiniulize aje, but aliingia kole eventually. We my friends, venye aliingia kole, venye alirudi second semester, amerudi nyumbani, kijana amekuwa mzuri, amekuwa nywee, mpaka amerepent kwa budake. Kijana amekuwa laini. We Buda hata haamini. Kijana amepigia buda yake. He, watu wangu, I think hii kesi it was so close juu kijana angeland hata jela. But mahali buda pia aliona alikosea, hakuwa akicommunicate, alikuwa dictator. Na huyu kijana I think alikuwa amefikia age fulani, anaona hii dictatorship si poa, alafu ako conflicted pale shule American, akiingia kwa nyumba Kenyan culture, Kenyan discipline, Kenyan way of life, anaambiwa America is bad, but yeye amezaliwa America, so ye ni Muamerika, ameenda shule na ma-Americans, so most of his time ni American. Unamwambia je America ni kubaya? Shule na yeye kidogo anaenjoiwa, anabuliwa hapa na pale, mambo ya Uafrika venye they make fun of us, tunaitwa booty scratcher huku, wengine hata wanaweza kakuita monkey na bado walimu wapite hivyo bila kujali. Being an African in America si mchezo. Being a child of an African father in America pia si mchezo. But Buda na yeye ni disciplinarian, yule Kenyan style noma. Madam na yeye so soft, anapenda katoto so much, kanaacha kaact venye kanataka. Buda I guess aliweza kupata control finally venye kijana aligonga 18. Kijana karealize, we nitalala nje. I think after hiyo akaanza kuchange his ways. Akaenda college maybe, akaona maisha ingine different huko tena. Akaona ai, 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 ai. Wacha ninyenyekee. Kijana as we speak alimaliza kole na ako na job mzuri, anaendelea vizuri. Lakini alikataa kurudi Afrika. Hata ukimwambia mambo ya Afrika hataki. Huyu kijana pure American, akimwona club anasagu huko matrauza mpaka huku, lakini aligraduate, ako na madredi zimefika huku. Sio mbaya, is not bad, but huyu kijana hata kumwambia yeye ni Mkenya mnakosana. Okay, this is a good situation. Kijana hakupotea kwa criminal, hakuwa criminal, hakujipata jela. Kijana hakuenda pamekuwa drug addict. Kijana hakuenda kuingia kwa gang. So this is a very successful story in one way. But in the other way, huyu kijana ukimwangalia tu matattoo hata huku kwa shingo nini, hata unashindwa alipata job aje. Hey. Kijana hata huwezi mwambia nini. Kijana si Mkenya hata. Ndio ako sawa na budake na madhake. Lakini we jua ukiwa na mtoto kaa huyo, umepoteza seed yako Amerika. Usiwahi sema utaikuwa na lineage Africa. Watoto wako watakuwa Americans, Black American, na hiyo ndio life yao. Ume set up your lineage ikuwe kaa the same tu ali set up yake 400 years ago, time ya slavery. Wako umewaingiza kwa hiyo mtaratara. Kama hiyo ndio unaona mzuri kwa hii America, go that way. Wacha lineage yako iende hivyo. Third class citizen. Ni third. Ni third class. Juu ni mzungu alafu hawa wazungu medium alafu mblaki. Huh? Huh? Nakwambia watoto wa watoto wenyu watakuwa tu third class. Racism haiendi mahali. Systemic racism haiendi mahali. Ukikosa kuonyesha mtoto wako Kenya is better than here and it's the culture, wakuwe grounded, you've lost your lineage, imepart ways na Africa. Na maybe we ni wale mnasema, kwani iko nini? Mbinguni ndio everything. Ati si bora tu mtu amini na Yesu tutakutana mbinguni. What a lie. What a lie. Jidanganyeni, umepoteza lineage. I know nimekanyaga watu miguu, nimewakanyaga miguu, mumepoteza lineage yenyu. You are finished. Your generation is done. Juao pure wa huku.
Na watajiona kama wa huku, hawatairudi unless mmoja coincidentally apate kaakili ka kurudi kama hawa mablaki wetu wengine wanarudi. Msidanganywe. Yeah. So this is, yes, success story, but on the other hand bado umepoteza kijana akachukuliwa na the Western world. Nyinyi hapo wengi wenyu mko successful ka huyu buda, mumeraise watoto wenyu wakagrow to a certain level, wakapata job, wako kwa ka corporate job. Mi husema wako mahali wanaduka IT kamshahara, wameoa maybe ama wanaenda kuoa. Na we buda umesema na madha mmesema, oh, wacha hawa watoto kwanza wakipata grandchildren wakuekue ndio tutarudi Kenya. My foot. Hawa watoto wakikuwa wakubwa mtakuwa 65. Hata nyinyi hamtaweza kurudi Kenya. Mnarudi Kenya mkiwa 65. Hata hamna social life huko. Afadhali mkae huku. Kaeni huku watu wangu. Mi ukanyaga miguu, mi ukanyaga, I step on many toes, lakini I have to say it as it is. Mumewalea, sio criminals, sio nini, but wako huko nje wanasagi, wakienda club ni mayoyo nyingi. Ujaribu kumletea Uafrika, Uafrika nakwambia wewe na Uafrika yako kwenda huko. Wengine hata ikanyaga ocha home Kenya, hata panda ndege tena. Sasa imagine hawa hawataipanda na watoto wao je, hata watajua kuna idea kuwa wao wametoka mahali? Wacheni ni mprovoke. Job yangu ni kumprovoke. Mjiulize, is it worth it kuacha watoto wapotelee in the Western world? Is it worth it? Jiulize vizuri. For the sake of Africa, for the sake of your motherland, for the sake of your lineage, for the sake of your generation yenye kina Maumau walipigania, yenye kina Menelik walipigania, yenye kina wote Mekatilili walipigania. For the sake of that, do you think it is okay kupoteza watoto wetu in this direction? It is okay. Wacha wao wajipoteze. Me, I would say, ground mtoto wako kiafrika. Ng'ang'ana wasomee Afrika. If your partner amekataa wasomee home, then hauna bahati. Ni fault yake, si yako. But afadhali wagrowie home. Afadhali kauta wagrowia huku, make sure wako grounded in an African way. Mbona nimeona wajaka wengi successful na wakale, wajaka na wakale, big up to you guys. Nimezunguka hii America na job za videography, photography, music, wajaka na wakale. Mbona watoto wao wanagrowia hapa na wanaongea lugha yao na wana saa hii as we speak watoto wao wako Kenya doing big jobs in Kenya, wengine joining politics, wengine doing this, na wanaongea kizungu kaya huku, but somehow they managed to ground them well. It is possible kulea mtoto huku na umground well, but not without taking him there frequently and spending that money and time, badala ya kung'ang'ana kung'ang'ana kununua nyumba za 1 million, save pesa ingine ya kuground mtoto wako in an African way. Otherwise usijidanganye ati oh, like many Christians, si ujidanganya, oh, it's all God's will. My foot. Si God's will, is your will. Wewe ndi umeamua kuwalete hapa. Tumenyanyaswa 400 years kawe usi huku Amerika, alafu unalete watoto wako waendelee kunyanyaswa. Whereas we have a country that we can fight for, that we can call ours, a country where your child can become a president, a governor, a this, a that, the biggest doctor. Wanaweza kuwa the biggest businesses in Kenya. Hapa nihesabie watano. Watano tu. Watano tu. Isipokuwa Obama na Lupita. Nani mwingine? We, my friends, nisikizeni.
Hii message yangu itasikizwa hata 50 years from now. Itakuwa ikizunguka hii message yangu na watu watakuwa wakisema nilimwambia ukweli. Saa zingine the majority is not right. Saa zingine the minority could be the one that is right. Ni venye tunapenda group mentality na kuwa comfortable in groups. Hey, unaona kila mtu anasema achaneni na Sam, huyo jamaa achaneni na yeye, hajui kenye anasema ni mbona kila mtu analelea wake huku. Hey, majority of you are wrong. Hamuwezi poteza mbegu zenyu wa Afrika. Guy, look at Africa, man. Look at where we come from. Look at our forefathers. Look at our kingdoms, man. Angaliani what we fought for. And then you run away from the village because it was on fire, economical fire in our village, tukakimbia huku. And then you come and forget that you came so that you can put off the fire in our village. You came and then you found a dream, like me too. Ah, thanks, nimediscover before I'm even 50s. Kuna wengine wenyu mtadiscover mkiwa 65, mtalia machozi. My friends, I hope you're hearing me. I hope you're hearing me. Hata Bob Marley aliongea vitu kwa ngoma zake mkasema ni bangi. Sahii mkizisikiza, Bob Marley ni prophet munoma, more than any other prophet out there, hata Christian, hata nani, more than any other. Wacheni kungojea ati mnadanganywa hapa tutaenda mbinguni anyway, ati it's God's will. God's will watoto wako wakue wakuje hapa wa join the same line ya former slave generation, na wakue hivyo na waendelee hivyo wakijua there is no other thing better. You think that's God's will? That is your will, my Kenyan people. That's your will. Nimetoka na nimekasirika.